Warriors ni kipi hasa ambacho kinaikwamisha? Ni wachezaji, ni benchi la ufundi ama ni viongozi? Kwa maana misimu miwili mnacheza playoff.
Kwa ligi daraja la kwanza, timu yangu mimi kinachoikwamisha kwanza ni uchumi. Sisi hatuna fungu la kutosha kuendesha timu, sio viongozi, sio wachezaji. Mimi nafikiri raundi ya kwanza timu ilisajili wachezaji wenye quality kubwa kabisa yani. Tulikuwa tuna wachezaji bora ambao nilikuwa naamini kabisa, niliondoka kikazi, niliamini wale nitawakuta wamefikisha timu kwamba inagombania kucheza playoff ya kupanda au iko kwenye kupanda kabisa. Lakini uchumi ndio unaotukwamisha misimu yote miwili.
Okay, amezungumza kwamba uchumi ndio kitu ambacho kinaikumba klabu ya Green Warriors, lakini kumekuwa kuna mentality ya watu wanasema kwamba hizi timu ambazo zipo chini ya majeshi, zipo chini ya taasisi, fedha kwao inakuwa si changamoto. Kwa nini Green Warriors imekuwa ni changamoto wakati ni timu ambayo ipo chini ya taasisi la jeshi la wananchi?
Ujue mpira unahitaji hela nyingi sana. Sisi ndio tunapata zile facilities za kawaida kama usafiri, malazi, chakula, lakini bado kuna kitu ambacho kinahitajika katika fedha. Sasa unakuta ile fedha ambayo inatoka pale ni ya kawaida ambayo mtu kwa mfano msimu mzima mtu akitumia milioni 100 anaona katumia hela nyingi. Lakini kwa ligi daraja la kwanza lazima uwe na milioni kuanzia 300, 400 ndio unaweza ukasatisfy.